Lody Music baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu, wiki hii amerejea na kufanya mahojiano na kituo cha Clouds FM kupitia kipindi cha XXL. Mahojiano ambayo ameelezea sababu ya ukimya wake, lakini moja ya issue ambayo ameizungumza labda watu wengi tulikuwa tufahamu ni kwamba yeye ndiye ambaye ameandika verse ya Jux kwenye ngoma ENJOY. ENJOY ni wimbo mkubwa sana ambao umefanikiwa kwa kupata namba kubwa sana ya streams, views pia huko YouTube, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo mpaka sasa unaweza ukazitaja kama nyimbo kubwa na bora ambazo zimetoka mwaka 2023.
Nimehusika kwenye ngoma nyingi sana ambazo zimeiti. Na watu wengi walikuwa hawafahamu, lakini nilihusika kwenye ngoma ya Jux na Diamond, ENJOY.
How? Kwa staili gani? Pale kwenye kirikupa kakika.
Umeandika wapi sasa?
Ni pale au?
Mara kwanza S2kizzy alinicheki akiwa Jux tayari ameshapata, I mean chorus tayari na bridge. Lakini Jux alikuwa na struggle kwenye how ataanza verse. Kwa hiyo S2kizzy tulikuwa tuna ukaribu sana mimi naye. Kwa hiyo nilivyoenda ndo nikaanzisha ile leo acha tu niwaweke wazi.
Ni waweke wazi.
Bwana we.
Nikamwandikia na kule kwenye napenda nikilewa tupande juu ya me.
Wacha. Juu ya wewe yule.
Yeah. Kwa hiyo nikaandika, brother akaelewa, alivyoelewa akasema sababu anaona kumbe dogo ndio yuko hivi, basi njoo nyumbani tufanye kazi. Kwa hiyo akaniita tukafanya kazi mimi na yeye, tuna kazi mbili.
Jux.
Yeah.
Jux.
Ah.
Kaenda
Ah.
Safi.
nikafanya naye kazi na kazi zinakuja.
Okay.
Mtu mwingine Nandy. Nandy tumefanya kazi nyingi sana mwaka jana. Nyingi sana nimefanya Mawasama. Kwa mwaka jana nilikuwa napata hela kupitia hivyo. Kwa sasa zile hela hazimaanishi sasa nilipe kodi humo humo, nitoe video humo humo, sijui ile. Kwa hiyo nikawa nafanya mambo mdogo mdogo. Sasa nikawa sitaki kuforce kwamba inabidi nitoe kazi sasa kwa sababu ili niendane na wakati wenzangu wanavyoenda na mimi niende. Unajua? Yeah, nikasema kwamba ngoja nitulie.
So ndo hivyo Lody Music hapo akisema kwamba amehusika kwenye kuandika verse ya Juma Jux kwenye ngoma ya ENJOY. Lody Music miongoni mwa waandishi noma sana, ingawa ndo hivyo baada ya hapo alitoa nyimbo zingine though hazikufanya vizuri kama ule wimbo wake wa kwanza uliomtambulisha, lakini ndo hivyo bado yupo anafanya muziki na alikuwa kimya. I think now amerejea kwenye game ya muziki kama kawaida, au sio? Anyway, kama ulikuwa hujui, there you have it. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe pia kwa taarifa nyingine kila wakati.